Hiyo ndio ilikuwa life yetu. Ukisikia pa pa toka mbio mbaya.
Life ya kukaa na wasiwasi. Huwezi jua utakumbwa area gani au masaa gani. Sio lazima ukae kama umegutuka.
Kipindi cha lala salama kata mtu shingo, basi ndivyo hivyo. Kibagare Sportiff magoli mawili. Si mwingine mbali ni Muli Muli, nasimama wima, kipenga kinaita, anakuja nyuma, hatari kwenye lango, ga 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 ga.
Tumbo lisiloshibe, umaskini na ukosefu wa kazi ni baadhi ya sababu ambazo zinawafanya vijana kujihusisha na uhalifu. Je, kuna uwezekano wa michezo kutumika kuhakikisha kuwa vijana kama hawa wanabadili mienendo yao?
Mimi ni civic educator, mimi ni mentor na pia mimi ni facilitator.
Usome.
So basically, mimi number one niko driven by passion. The other thing ni driven by pain, ile yenye tunaona kwa hii mtaa. Personally mimi pia nimejaribu, nimeingia kwa crime kidogo, niliingia nikakuwa arrested and then from there I decided to change and nikaona it's good pia mimi niangalie ni nini naweza fanya kwa mtaa yangu, as in tusizidi kupoteza mavijana na pia mavijana wasione crime ndio njia yenyewe mtu anaweza omoka nayo. So nikaanza program inaitwa Youth Campaign Against Crime.
Kutoka kwa crime ni ngumu. Hiyo kitu lazima ujue. Kitu inaitwa crime, kuingia ni rahisi. Tunaingizwa juu ya nini? Nataka kuvaa suti, nataka kuvaa viatu, nataka msichana apendeze, unaona vitu kama hizo zinatuingiza, lakini kutoka hapo ni ngumu.
Tulikuwa tumezoea kuibia watu, tuna snatch simu kwa barabara, kwa kijiji bado ukizubaa tunakuibia. So nilikuwa nimetresiwa sana, kuna watu wamenijua but mi sijui, so walikuwa wananitafuta. 2019 nilipatikana na mtu mmoja akanidunga kisu kwa shingo na bado huku kwa kichwa, ikani affect spinal cord, macho ya left moja haioni kitu, inaona blackout peke yake.
Si tulikuwa wale wabaya sana. Tulikuwa tukiingia kwa street, hata watu walikuwa wanatuona wanatoroka. Ya, nilikuwa na mainjury mingi, nimepasuka kwa mdomo, kichwa, nikafungwa 3 years. Nikahangaika sana. Venye sasa nilitoka huko, nikakuja huku, nikasema acha nijaribu maisha ingine tofauti.
90% ya wale wasee wote wako kwa hiyo timu yangu ni wasee wametoka kwa ile njia mbaya, kwa crime, wengine kwa drug and substance abuse and hao wote mi niliwa accommodate nikijua hao wote vitu wamefanya, nikiwa na hope na imani that nitaweza change hizo life zao.
Ilifika pahali kazi ikazidi kuwa kubwa na pesa ikaonekana, tunavuka mipaka. The more inakomaa ikazidi komaa, nikapatana na marafiki, tukakuwa marafiki wanne. Ukinipatia tu sekunde moja hivi ukitoka, mimi nakuja kwako. Kuja kwako na master key. Hata kama sina master key, na wenzangu wawili watajua Mr. fulani ameenda pale fulani na atachukua muda fulani. So mimi hapo naingia, kama ni televisheni ufa, nimeibia watu wengi sana.
Nikapata msichana mmoja, tukaanza naye maisha. Alikuwa by the way, alikuwa mwanafunzi, alikuwa class 8. Tukapata watoto, walikuwa matwins, but bahati mbaya ama bahati mzuri, Mungu akawachukua. Mimi huwa na regret mbona niliingilia kwa crime. Maybe kama singeingilia kwa crime sasa ningekuwa na watoto wangu. Na naambia vijana, crime haipei.
Na bila shaka ni maisha ambayo hayakuwapa hata chembe moja ya amani. Wao si wakamilifu, japo wananieleza kuwa ukurasa mpya wa maisha yao ambao wameufungua ndio wa maana zaidi kwao.
Maboli inafaa iendelee. Umesikia coach kitu amesema?
Boli inafaa iendelee.
Kando na kucheza mpira na kuingia uwanjani na kupigapiga zoezi hapa na pale, unafanya nini kujimudu kimaisha?
Kijana kutoka kwa crime saizi niko kwa PS, PlayStation, pad watu wanacheza, lakini bado si yangu. Jamaa ameniweka kwa temptation, lakini nimeamua nivumilie tu temptation. Amenipatia screen moja hapo, ameniwekea pad hapo, ameniaminia.
Piga taratibu, si ndio?
Na talanta kupiga kelele. Na sauti, nashukuru Mungu amenipatia sauti nzuri kabisa.
Sema namna gani, namna gani msikilizaji, mtazamaji, hayawi hayawi mwisho wa siku huwa.
Hiyo ndio kipaji ambayo nilipatiwa na Mungu, lakini sikuwahi jua niko nayo.
Nakuanga na beshte yangu pale huwa anauza maji. So mimi nikiamka asubuhi naendanga hapo namsaidia, namfungulia asubuhi, at least napata breakfast, lunch na jioni supper.
Most of the time nashindanga grao juu after nimeamua kureform huku ndo naonanga nikae na kina Aaron juu nilikuwa nacheza mpira kitambo nikaacha juu ya kutafuta. But ikifika masaa naendanga stage, najaza gari, napata at least pesa kidogo yenye wataenda kukula kwa nyumba. So mi sahii ni young father pia, nalea na siwezi taka life ya mtoto wangu ikuwe kama life yangu, apitie vitu nimepitia, aingie kwa crime juu hakunanga kitu ingine huku.
Tulianza na mavijana 15. Through hiyo period yote population imekuwa ikigrow, imekuwa ikiincrease day by day. Kuna wenye wanaenda wakijoin movement yetu, wanaenda wakijoin, wanaona wenyewe huyu msee alikuwa anafanya hii crime na anacheza hii ball na anacheza poa, hata mimi sinaweza tu acha hii story mingi niingie kwa hii. So unakuta saizi population ya hii timu yangu iko over 40.
Basi ndivyo hivyo msikilizaji, mtazamaji, unatupata kwa njia safi tena murwa kabisa. Tuko katika uga wa The Bamboo Stadium, uga ambao umejaza mashabiki takriban 10,000 na upuzi. Kipindi kinazidi katika.
Football inaondoa wizi. Football inaondoa rapist. Football inaondoa tamaa. Football inaleta uchovu. Nikikuja hapo nikishapiga show yangu mimi nimemeshwa na Aaron hapo, naenda kwa nyumba kuoga, nilale. Sina time ya kwenda kukimbizana na wewe tena.
Since mabesti zangu wawili walidedi juu ya hiyo scene ya kuibaiba. So hiyo kitu ikanipe tension sana. Ndio by that time sana nikarudi nikachapiana na Aaron. Hiyo wakati sasa ilikuwa 2018. Aaron akitaka kuform team akaniambia, "Mike, by the way, juu ulikuwa unapenda ball ukiwa myoung, unapenda ball. Kuna team nataka kuanzisha, kuja ucheze ball." Sasa mimi nikaona sina option kwa sababu ku learn from that experience ya wale sasa tulikuwa nao tumededi, wale wa karibu wenye tulikuwa nao, ikanipe fear sana. Mimi nikaamua mara moja, wacha niingie mambo ya football, concentrate na football. Napata football imenitolea vitu mob kama kuavoid kutoka kwa drug, kama glue niliacha once.
Dream yangu number one, that one day maybe msee anaweza chip in, nikuwe nimefungua, nimebuy land place, nimefungua hii academy mahali penye tunaweza nurture talent, na pia mahali penye tunaweza expose hizo talents zenye hawa vijana wako nazo.
Pengine wakati unamtazama Aaron, labda amekuwa na umuhimu gani katika maisha yako?
Aaron, Mungu akujalie, Mungu akulinde na akubariki siku zote. Umenitoa kwa risasi, amenitoa kwa jela.
Aaron ni mtu mpoa sana, anatuokolea, anasaidia mayouth sana.
Mimi kitu naweza taka kuambia Aaron ni endelee ku reflect the community, endelee kunini kupea vijana psych. Juu si rahisi manze, si rahisi kijana kutoka kwa crime.
So mimi naambia kama vijana tukue patient na tuweke kichwa juu. Kila mtu kuna kitu Mungu ameweka. Inaweza kuwa kidogo imekawia, lakini usiharakishe. Kuwa patient, take time na ujitume.
Naam, kamwe usikose tumaini. Mara nyingi ni katika anga nyeusi kabisa ndio tunaona nyota zenye kung'aa zaidi, na bila shaka za vijana hawa zitazidi kung'aa. Tuingie tuguse kidogo jameni.
Wanaleta ikizaza mvinge mvinge namna gani hatari ga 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 ga. Sema namna gani, namna gani msikilizaji, mtazamaji.